Huyu nani tena huyu? Halo,
Habari Jongwe.
habari safi.
Tuko moto chini, tuko moto chini.
Oho, wewe msanii, msanii, unafikiri ukiimba nyimbo yangu ndio hawatakuwa unfollow Gen Z?
Wewe noma.
Eh?
Mimi mwandishi wa habari bwana. Mimi mwandishi wa habari naitwa Peter Mastori na
Sasa mbona unaimba imba muziki wewe? Sio moto chini. Nimekutuma uniimbie ama shobo? Nenda kwenye point.
Lakini Taita.
Eh, niambie.
Taita, hongera sana bwana. Kupitia kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Ndio.
Kumbe ushawahi kumnunulia tajiri Majei gari Maktub.
Niliwahi. Pesa mingi toka kitambo. Kwa hiyo usishangae hilo, usishangae hilo. Eh,
Jongwe wewe umejipata kitambo sana Jongwe wewe.
nimejipata kitambo tu. Naijua Maktum mdogo wangu, enzi hizo ni kama renji. Nenda kwenye pointi.
Alafu nini hiyo Jongwe?
Ndio.
Mbona unaponda sana wapenzi wanaambia Gen Z wa kwa sababu gani?
Sasa unakuja kwenye unaniambia mimi ili iweje sasa? Mimi ndio Gen Z.
Sababu wale wanao.
Mimi ndio Gen Z. Mimi sina watoto wakubwa vile. Shika adabu yako. Mimi Gen Z. Gen Z wenyewe wameona kwamba hawafurahishi, basi nimesema hii ndo nimesupport. Mimi mwanaharakati bwana, mimi mwana hip hop.
Hauko kwa ushajipata kitambo. Sema Jongwe kufikiria sana bana. Kumbe hata wewe mwenyewe ushakupiga kirungu tajiri Majei bana. Pia ulichacha kichizo kaenda kumpiga kirungu bana.
Nani alichacha? Nani alichacha? Nani?
Kwa hiyo ulichacha baada ya kuacha.
Mimi wakupigika? Hujamuelewa vizuri tajiri, ni kwamba alinisaidia kipindi nikiwa Jongwe na mambo yakiwa mazuri. Ni ile boosting tu, matajiri tunajuana. What's up man? Wewe umetumwa wewe. Umepanic. Alafu mdogo wangu nimekustukia. Wewe mwimbaji. Wewe sio mwandishi wala nini? Wewe mwimbaji.
Wewe mwimbaji,
Wewe mwimbaji nimekustukia. Unakuja ujipendekeze ili Gen Z wa kufollow au sio? Kata hii kenge, unfollow hiyo. Unasemaje?
wewe mwandishi.
Who are you?
This man. I got the advice from a madman.